Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kunako video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama nagusa hiyo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama nagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu ndio utakuwa tayari umejiunga kuwa mwanafamilia ama moja ya watu muhimu kabisa ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja pindi tunapokuwa tumeziposti. Naam, ifahamike tu ya kwamba mchakato mzima wa usajili unazidi kupamba njuga ama unazidi kuelekea patamu baada ya kila timu kuonesha maingizo mapya pamoja na maingizo ambayo yanaondoka kwa msimu unaoisha. Na moja ya timu ambazo zinakuwa watu wanazitolea macho sana katika kuhakikisha mambo gani makubwa ambayo wanakwenda kuyafanya kwenye usajili kwa msimu huu ni pamoja na timu ya Simba na pamoja na timu ya Yanga, ukitegemea kwamba hivyo ndio vilabu viwili vikubwa ambavyo vimekuwa na ushindani mkubwa kwenye swala zima la usajili. Na mwanzoni kabisa siku ya juzi klabu ya Simba yenyewe ilikuwa imeweza kumposti ama kumtangaza mchezaji mpya ama ingizo lake jipya kwa msimu unaofuata, lakini kwa klabu ya Simba imekuwa ni mchezaji ambaye anatokea ndani ya klabu ama ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini siku ya jana usiku uliopita klabu ya Yanga imeweza kufanya makubwa. Tumeweza kuona kwamba klabu ya Yanga anazidi kufanya makubwa ama anazidi kuangusha wageni baada ya kumwangusha Gael Bigirimana, mmoja masweka wachezaji hatari sana kutokea klabu ya Newcastle. Lakini this time klabu ya Yanga imemshusha Joyce Lomalisa Mutambala. Huyu bana, huyu ni mchezaji hatari sana kutokea kwenye nchi ya Congo. Na baada ya kusajiliwa, Joyce Lomalisa aliweza kuandika maneno ambayo yalikuwa design kama litia faraja hivi kwa wapenzi wa Young African. Kupitia kwenye tovuti yake Joyce Lomalisa, kitu ambacho aliweza kukisema ni kwamba nimependa kuja Young African na kitu pekee ambacho ninaahidi kukifanya kwenye klabu hii, klabu ya wananchi, ni kushirikiana na wenzangu katika kuhakikisha ya kwamba tunafanya yale yaliyokuwa mema katika kuboresha na pamoja na kuleta chachu kubwa ya maendeleo sambamba na kuifanya klabu iweze kuendeleza ushindi wake, ikibidi kuweza kuchukua ushindi ama kuchukua kikombe kwa misimu inayofuata. Design kama hayo ndio ilikuwa maneno ya Joyce Lomalisa Mutambala baada ya kusajiliwa kwenye klabu ya The Young African kwa mara ya kwanza. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Unaamini kwamba usajili ambao unaofanya klabu ya Yanga this time utaenda kuwa na mafanikio makubwa kwa msimu unaofuata? Fanya kama naangusha comment yako hapo ukiongea lolote kuhusiana na hii video ama ukiongea lolote kuhusiana na usajili ambao klabu ya Young African unaofanya kuelekea msimu unaofuata, msimu wa mwaka 2022 2023.